Kwa upendo wa Kristu tutumikie na kuwajibika. Kwa majina naitwa Mama Evelyn Malisa Ntenga, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania. Ningependa kushirikishana nawe kuhusiana na umoja huu ambao ndio unaowaunganisha wanawake wote wa Katoliki Tanzania. WAWATA ni chombo kinachowaunganisha wanawake wote wa Katoliki ambacho kiliundwa mwaka 1972. Muundo wa chama hiki au muundo wa umoja huu ni sawa kabisa na ulivyo muundo wa halmashauri ya walei ambao unaanzia kwenye ngazi ya familia, jumuiya, vigango, parokia, dekania, jimbo na hata taifa. Umoja huu pia ni mwanachama wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani, WUCO, au World Union of Catholic Women Organization, ambayo ilianzishwa mwaka 1910. Madhumuni makuu ya umoja huu wa wanawake wa Katoliki Tanzania ni kuwaunganisha wanawake wote katika majukumu yao kama wanawake, kama raia, kama wamama kwenye familia na kama wanajamii katika kulistawisha kanisa, jamii na taifa kwa ujumla, kama ambavyo tunaunganishwa na kauli mbiu yetu inayosema kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Umoja huu ambao ulianzishwa mwaka 1972 utakuwa unaadhimisha Jubilei ya miaka 50 ifikapo Septemba mwaka 2022. Katika kuelekea kwenye hii Jubilei, kwanza tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa huruma yake na neema yake amewezesha umoja huu kuendelea kuwepo mpaka leo, na tukiwa tunashikamana wote kama wanawake wa Katoliki bila kujali maeneo tunakotoka, na tunafanya kazi kwa pamoja katika jamii ili kuendeleza kazi alizoianzisha Kristo mwenyewe, kazi ya kuinjilisha. Tunapoelekea kwenye hii Jubilei, pamoja na kumshukuru Mungu, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa kanisa la Tanzania, tukiwashukuru mababa zetu askofu, mababa askofu pamoja na mapadri wote ambao wamekuwa wakitulea, lakini zaidi baraza la maaskofu ambao waliridhia umoja huu kuanzishwa, lakini pia wakatupa pia nafasi kama wanawake kutumika katika kanisa la Tanzania. Nipende pia kuwashukuru waasisi wetu ambao walifanya kazi kubwa sana wakati umoja huu unaanzishwa. Wapo wengine ambao wamekwisha kupumzika, Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Wapo wengine ambao bado tuko nao na tunaendelea kufanya nao kazi. Tunapenda kuwashukuru sana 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 kwa kazi hii njema ambayo wameianzisha. Yale ambayo walikuwa wanayatamani, yale ambayo walikuwa wamedhamiria kuyafanya, tunaendelea kuyaona katika kazi tunazozifanya sasa, na tunawashukuru sana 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 wanawake wote ambao wameitikia mwito wa kuwa sehemu ya umoja huu na kuendelea kuwajibika na kuendelea kutumika katika yale ambayo tunategemea waendelee kuyafanya. Kwa nini tunafanya Jubilee? Tunafanya Jubilee kwa nia moja kuu ya kumshukuru Mungu ambaye kwa namna ya pekee amekuwa akitembea pamoja nasi toka umoja huu ulipoanza na ametupigania hata kuweza kufikia leo hii tukiwa pamoja na mshikamano kama wanawake wa Katoliki. Lakini katika kipindi hiki pia tunapenda kukitumia kama ni kipindi cha kufanya toba na msamaha na kuomba uongofu wa ndani. Inawezekana katika utume na katika utendaji wetu kama wanawake kuna mahali ambako hatukuweza kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, aidha kwa kutambua ama kwa kutokutambua. Katika hayo yote tunaomba neema ya Mungu ili tuweze kuungama na kuanza upya, tuweze kutenda sawasawa na inavyompendeza Mungu. Lakini jambo la tatu ni kumwomba Mungu neema ya kusonga mbele zaidi. Kama tunaposoma kwenye kitabu cha Injili ya Luka ile sura ya kwanza aya ya 39, Mama Bikira Maria alipopata habari za kuwa mama wa mkombozi, alitoka kwa haraka kwenda kwa binamu yake Elizabeth kwenda kumpasha habari. Nasi kama wanawake wa Katoliki tunapofikia mahali pa kumshukuru Mungu kwa neema hizi ambazo ametujalia, tunatamani kuwa na nguvu ya kuanza kazi kwa ari mpya, kuendelea kumtangaza Kristo mfufuka hapa duniani. Tunahitaji kuwafikia wanawake wote Tanzania ili watambue na wajue kwamba wao ni sehemu ya umoja huu. Wanachama wa kuingia kwenye umoja huu ni ubatizo. Ni tiketi yako tu kama mama mbatizo, kama mwanamke Mkatoliki uliyebatizwa, wewe unastahili kuwa ni mwanachama katika umoja huu.
Katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye Jubilei, tulifanya uzinduzi rasmi wa Jubilei yetu tarehe 25 Julai mwaka 2021, ikiwa ni harakati za kuanza sasa kutembea kuelekea kwenye kilele cha Jubilei. Wakati tunafanya uzinduzi, tulikuwa na mambo kadhaa ambayo tulikuwa tumelenga kuyafanya au tunatamani kuyafanya ili kuendelea kushirikiana pamoja kama wanawake wa Katoliki. Mambo hayo ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunamfikia kila mmoja ambaye anastahili kuwa sehemu ya umoja huu. Kauli mbiu yetu ya maadhimisho haya au ya Jubilei hii ya miaka 50 ya WAWATA inasema miaka 50 ya WAWATA, upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Kauli mbiu hii inachota kwa wingi au inachota, mwanzo wake unatoka kwenye nyaraka tatu za kitume za Baba Mtakatifu ambazo ndizo zilituongoza kupata kauli mbiu hii. Waraka wa kwanza ni ule wa Amoris Laetitia, yaani furaha ya upendo ndani ya familia. Sisi kama wanawake wa Katoliki na sisi kama Wakristo wa Katoliki wabatizwa, tunatambua kwamba tunaweza kumtumikia Mungu sawasawa kama sisi wenyewe tukiwa na upendo. Na upendo huu tunatamani uanzie ndani ya familia zetu. Kabla hatujatoka nje kwenda kuupeleka kwa mwingine, lazima familia ione tofauti ya huyu mama ambaye ni mama Mkatoliki na ione ni namna gani anahusika, ni namna gani anaonyesha upendo ule wa Kristo ndani ya familia. Tukishatoka kwenye familia, basi tunaenda nje kwenye jumuiya zetu, tunaenda zaidi ya jumuiya, tunaenda kwa sisi wanawake wa Katoliki wenyewe, kwamba lazima tupendane kama ilivyo pia kauli mbiu yetu ya kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Lazima upendo huu udhihirike kwenye maisha yetu kama wanawake wa Katoliki, lakini zaidi udhihirike kwenye matendo yetu ya kumtumikia Mungu. Waraka wa pili ni ule waraka wa Fratelli Tutti ambao unasema sisi sote ni ndugu. Na hii ndio inayotupa ile dhana ya kusema kwamba lazima tushikamane. Na tunajifunza kwamba katika haya yote tunayoyafanya, kama hatutakuwa na mshikamano sisi wenyewe kama wanawake wa Katoliki, kama hatutashikamana na familia zetu, lakini zaidi hasa kushikamana na viongozi wetu wa kanisa, hatuwezi kufanikisha adhma ya yale ambayo tunataka kuyafanya. Umoja huu, upendo huu, mshikamano huu ndio utakaotuwezesha kutembea na kuifanya kazi ya Mungu na kuifikisha mahali ambako tunatamani kufika, kuhakikisha kwamba mwisho wa siku malimwengu yanatakatifuzwa, lakini Mungu anatukuzwa. Na barua ya tatu, waraka wa tatu, ni ule waraka wa Laudato Si, ambao ni waraka unaotukumbusha kuyatii na kuyajali mazingira ambayo ni nyumba ya wote. Sifa kwako ee Mungu kwa ajili ya uumbaji. Tunapotazama waraka huu, waraka huu unaturudisha kule Edeni wakati wa uumbaji. Mungu alipoiumba dunia akasema, tazama kila kitu kinapendeza, na akawakabidhi baba zetu wa kwanza Adam na Hawa ili waitunze na kuipalilia. Katika kutembea kwetu, katika kuishi kwetu, na tunapoitazama dunia tuliyo nayo sasa, tumetambua kwamba kumekuwa na changamoto nyingi sana, na nyingi zikitokana na athari za mazingira ambayo athari hizo zimetokana na kazi zetu sisi wanadamu. Kwa tunasema kwamba tunahitaji kurudi Edeni, tunahitaji kurudi kuyatazama mazingira. Waraka huu wa Laudato Si unatukumbusha mambo matatu, na jambo kubwa la msingi ni kwamba lazima tuwe na upendo kwa Mungu ambaye ndiye muumbaji wetu. Na tukishampenda Mungu, lazima na sisi wenyewe tujipende. Kwa maana mimi kama sijipendi, ni ngumu sana kupeleka upendo kwa jirani au kwa mtu mwingine. Na baada ya kujipenda mimi na baada ya kumpenda Mungu, lazima pia niipende mazingira yanayonizunguka. Kwa hiyo anasema mpende Mungu, jipende mwenyewe, lakini mpende mama ardhi. Ambao ninapozungumzia mama ardhi, ninazungumzia viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu ambavyo viko chini ya ardhi hii. Sisi wenyewe kama binadamu, wanyama, mimea na viumbe vingine vyote ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Nikiwa na nafasi ya kuwa mama kwenye familia, nikafanya sawasawa, nikiwa najali kwamba kuna mazingira, nikiwa najali kwamba kizazi kijacho nitakikabidhi nini, basi nitaweza kufanya yote bila kuwa na ubinafsi wa kujitazama mimi mwenyewe nikawasahau wengine. Kumbe tunaalikwa kufanya yale yote au kufanya tathmini ya shughuli zetu tunazofanya katika mazingira na kutafuta namna bora ya kwenda kuyaboresha mazingira ili kurudi katika ile hali ambayo tulikabidhiwa au baba zetu walikabidhiwa, na tunapokabidhi kizazi kinachofuata, basi tuwakabidhi kitu ambacho na wao wanaweza kukiendeleza.
Tunawaalika akina mama wote kuhusika kwenye swala zima la mazingira. Na katika kuelekea kilele tulidhamiria kuhakikisha kwamba tunapanda miti isiyopungua 30,000. Ni kwamba kila jimbo walau lipande miti 1,000 na kuendelea. Tunashukuru majimbo mengi wakati wanafanya uzinduzi wamefanya, lakini tuendelee kusisitiza kwamba isiwe ni mwanzo tu wakati wa uzinduzi au tunapoelekea kilele, bali iwe ndio maisha yetu ya kila siku, kwamba kila mara tunapokumbuka ni lazima tufanye, ni lazima tupande miti kwa ajili ya kuendelea kuyatunza mazingira yetu. Ninawaalika wanawake wa Katoliki wote pamoja na walei na wale wote wenye mapenzi mema kushiriki pamoja nasi katika harakati hizi za kuendelea kumtumikia Mungu hapa duniani, kumtangaza Kristo mfufuka kupitia umoja wetu huu wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania. Tunategemea kufanya kilele cha jubilei yetu mwezi Septemba, na tunaomba kila mmoja aendelee kushiriki pamoja nasi. Niwaalike pia walei wote, si wanawake wa Katoliki peke yao, lakini niwaalike walei wote tutumie kipindi hiki kwa ajili ya kujiombea sisi wenyewe, kwa ajili ya kuziombea familia zetu, lakini zaidi kwa ajili ya kufanya sala maalum kuungana na nia za Baba Mtakatifu kuyaombea mataifa ambayo yameingia kwenye machafuko kule Ukraine na Russia, ambako tunaona watu wasiokuwa na hatia wanapoteza maisha, watu wasiokuwa na hatia wanaangamia. Ninapenda kuwasihi wote tuungane kwa pamoja bila kujali tofauti zetu, tuhakikishe kwamba tunasali kwa ajili ya kuwaombea hawa wengine, kuwaombea wenzetu ambao wanapitia changamoto tofauti tofauti. Na niendelee kusisitiza kwamba ni kila mwanamke Mkatoliki mbatizwa na sio wachache wanaohusika kwenye umoja huu.
Naitwa Stella Kahwa, ni katibu wa WAWATA Taifa. WAWATA Taifa ilifanya uzinduzi wa jubilei ya miaka 50 na kushusha uzinduzi huo katika majimbo. Majimbo yanafanya nini? WAWATA Taifa tuna kazi ya kuratibu na kuona kama yale tuliyokubaliana ambayo ni malengo tuliyojiwekea katika jubilei hii ya miaka 50 yanatekelezwa. Katika jubilei hii tumesema hatutaki kumwacha mama yoyote Mkatoliki, na wale watakaovutiwa na Ukatoliki wetu pia kulingana na matendo yetu waweze kujiunga nasi. Kwa hiyo kuna mambo kama ya hija, mafungo, kusali zaidi, kutembeleana, kujitoa zaidi, kuwafikia wale ambao wako pembezoni kwa kasi kubwa zaidi, ili tutakapofika jubilei ambayo ni Septemba mwaka huu 2022 tuweze kufanya tathmini na kuona tumekuwa kwa kiasi gani na tutajipanga namna gani ili isiwe baada ya kilele tukaacha wale ambao walijiunga kwa sababu ya jubilei. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, sasa hivi kuna hija zinaendelea za kanda, kuna hija zinazofanyika katika parokia, na kweli kasi tunaiona kwamba imeongezeka na ile amsha amsha ambayo tuliitarajia ipo. Kwa hiyo kama taifa, WAWATA Taifa, tunafurahia sana jambo hilo, na hivi karibuni tulikuwa na kikao cha halmashauri. Halmashauri ya WAWATA Taifa iliweza kufanya tathmini, ingawa ni katika muda mfupi toka tumeanza, lakini ilionekana kwamba kuna mafanikio makubwa katika maeneo ambayo tumejipangia. Hija za kanda zimeendelea na zinaendelea pia. Matendo mbalimbali ya huruma sasa hivi yanafanyika hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tumeshuhudia majimbo mengi yakifanya matendo ya huruma na pia kwenda kutembelea wagonjwa, na wakina mama wenyewe pia wamebuni kitu kingine ambacho ni kipi ambacho hapo zamani hakikuwepo, kwamba wanakwenda kama jumuiya ya mahali fulani, jumuiya mahalia, wanakwenda kumtembelea mwenzao bila kuangalia kwamba huyu ni wa dini gani, bila kuangalia ni wa dhehebu gani, lakini wameona kuna uhitaji wa kwenda kumuona, wanakwenda kumuona. Wanakwenda hospitalini zaidi, kasi imezidi, na tunaona kwamba ushiriki wa kina mama umeongezeka. Na tunaupima namna gani ushiriki wa kina mama? Zamani walikuwa wanasema kwamba WAWATA ni kitenge, lakini WAWATA sio kitenge. Unaweza kukuta sasa hivi hata kwenye vikao vyetu, hata kwenye matukio mbalimbali, WAWATA wanakuja na kitenge chetu ambacho sasa hivi labda nikiri tu kwamba labda kimevaliwa sana sasa hivi mpaka vimeanza kupungua, yani hatuna kwenye stock, lakini hivi karibuni vitakuwepo. Ni kwamba inaonekana kwamba wengi wamehamasika, wengi wamejiunga, wengi wanafuatilia haya matukio, na sisi kama WAWATA Taifa kazi yetu ni kuratibu, na tunaona tunapofanya uratibu huu kweli kuna mabadiliko. Tunapoelekea kilele, nini tunakiona? Tunasema ukitaka kujua haya mambo Yamegusa watu wengi. Tunaona kuna watu ambao wanafuatilia na of course wanatushauri pia, hebu ongezeni na hiki, ongezeni na kile. Na nimeona kwamba karibu kila jimbo linatamani kuacha alama ambayo itabakia pale kwa muda mrefu zaidi. Kuna majimbo yanajenga grotto, kuna majimbo yanataka kujenga shule, na achana na ile kwamba tumesema tutapanda miti zaidi ya 34,000, nadhani itazidi. Wengi wamepanda miti mingi na tunafanya ufuatiliaji. Usije ukapanda mti leo alafu baada ya kupanda ukauacha ukafa. Tunafuatilia ile miti ambayo mmeipanda, mnaifuatilia imekuwa. Kama unakufa ureplace, weka mwingine, kwa sababu tunajua kwamba tunatakiwa kulingana na kauli mbiu yetu ambayo tunakwenda nayo, ambayo tunasema tuzingatie uadilifu wa uumbaji, ni pamoja na hiyo kulinda mazingira yetu.
Kwa namna ya pekee kabisa, nipende kuvishukuru vyombo vyote vya mawasiliano ndani ya Kanisa Katoliki ambao toka tulipoanza uzinduzi wamekuwa wakishirikiana nasi kuhakikisha kwamba taarifa za kazi wanazozifanya wanawake wa Katoliki Tanzania zinafika kila mahali, zinawafikia wote, hata walioko pembezoni. Katika kipindi chote hiki toka tulipoanza uzinduzi, yameendelea matukio mengi kutoka ngazi za kanda, majimbo, dekania, parokia, hata kufikia kwenye vigango. Na tunaona taarifa hizi zikiendelea kuwafikia wote ambao wanakusudiwa, ni kwa sababu ya kuwepo kwa hivi vyombo vya mawasiliano. Kwa namna ya pekee tunawashukuru pia Jugo Media ambao wameshirikiana nasi katika kuwaletea taarifa hizi ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi, tunaendelea kuwapelekea wasikilizaji na watazamaji wetu, na tunaendelea kuomba tuendelee kushirikiana pamoja tunapotembea katika safari hii, kuendelea kuwapa taarifa. Tuna kipindi cha takriban miezi 6 kufikia kilele, na katika kipindi hiki chote yako matukio mbalimbali yatakayoendelea, zikiwepo hija, zikiwemo semina, makongamano, mafungo, yote hayo yakiwa ni kwa nia ya kujitakatifuza na baada ya sisi kutakatifuzwa basi Mungu aendelee kutukuzwa. Tunawashukuru sana vyombo vya habari na tunaenda kuomba muendelee kutembea pamoja nasi ili kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia walengwa wote. Tunasema kushukuru ni kuomba tena, na hivyo basi ninaendelea kuwashukuru zaidi vyombo vya habari, lakini na kuendelea kuwaomba kwamba tuendelee kutembea pamoja. Tutapokuwa tunafanya kilele cha jubilei yetu, tunategemea kuwa na vyombo vyote vya habari ili kuendelea kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia wanawake wa Katoliki wote pamoja na walei maeneo tofauti tofauti ya nchi zetu. Kilele hiki kitafanyika pia kwenye ngazi za majimbo, ngazi za parokia, na katika hayo yote yanayofanyika, ili tuendelee kuona kazi ambazo wanawake wa Katoliki wanafanya Tanzania hii pamoja na sehemu mbalimbali, basi tunahitaji vyombo vya habari ili kuweza kuwapelekea watu habari na kuwapasha watu habari ya yale yanayoendelea. Kwa wale ambao hawataweza kufika Dar es Salaam mwezi Septemba kwa ajili ya kilele, tutakuwa na vyombo vya habari ambavyo vitapeleka taarifa hizi na wao kuweza kuzipata wakiwa mahali watakapokuwa wanazisikilizia. Tumsifu Yesu Kristo.